Inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Uhali gani msikilizaji, karibu katika matangazo haya ya mchana. Kwa niaba wote waliofanikisha, mimi ni Hawa Bihoga.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kukutana ili kumaliza mvutano kati ya mataifa hayo mawili. Rais wa Marekani Joe Biden na waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak wathibitisha uimara wa uhusiano wao na kukubaliana juu ya msaada kwa Ukraine. Na Marekani, Japan na Korea Kusini zaionya Korea Kaskazini dhidi ya kufanya jaribio la nyuklia. Habari kamili. Kiev. Afisa mwandamizi wa Ukraine amesema vikosi vya Urusi vinajiandaa kwa mapambano makali katika eneo la kimkakati la kusini la Kherson ili kuendelea kulidhibiti kufuatia makabiliano na vikosi vya Ukraine. Hivi karibuni vikosi vya Urusi katika eneo hilo vimerudishwa nyuma na hivyo kuwa katika hatari ya kunaswa katika ukingo wa magharibi wa mto Dnipro, eneo ambalo mji mkuu wa mkoa wa Kherson ambao umekuwa mikononi mwa Urusi tangu siku za kwanza za uvamizi huo. Mamlaka zilizowekwa na Urusi eneo hilo zinawahamisha wakazi kwenda pwani ya mashariki, lakini Oleksiy Arestovich, mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, amesema hakuna dalili kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vikijiandaa kuuacha mji huo. Urusi imekuwa ikionya kuwa Ukraine inadhamiria kutumia bomu lenye mionzi ya atomiki, jambo linalokanushwa na Kiev. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz wanakutana kwa mazungumzo hii leo mjini Paris katika jitihada za kumaliza mvutano juu ya masuala ya nishati na ulinzi. Mkutano uliopangwa kufanyika Fontainebleau na wa mawaziri wa Ujerumani na Ufaransa uliahirishwa hadi mwezi Januari, hatua ambayo siyo ya kawaida kwa washirika hao wa karibu. Macron amekuwa akisema mara kadhaa kuwa Ujerumani haipaswi kujitenga na kuchukua hatua binafsi dhidi ya migogoro inayoikumba bara la Ulaya, hasa mgogoro wa nishati. Ujerumani kwa upande wake inapinga hatua ya kuwekwa kikomo cha bei ya gesi kwa mataifa yote ya Ulaya. Hivi karibuni Ujerumani ilipitisha bila kuifahamisha Ufaransa mpango wake wa dharura wa euro bilioni 200 kusaidia raia wake dhidi ya ongezeko la bei ya nishati. Mara nyingi ushirikiano kati ya Ujerumani na Ufaransa hutajwa kuwa nguzo ya Umoja wa Ulaya, lakini wachambuzi wanasema mvutano wa sasa unahujumu uwezo wa Umoja wa Ulaya kuweza kuchukua hatua. London. Waziri Mkuu mpya wa Uingereza Rishi Sunak amezungumza kwa njia ya simu na Rais wa Marekani Joe Biden na kuthibitisha kwa mara nyingine uhusiano maalum kati ya nchi hizo mbili. Viongozi hao wawili wamekubaliana juu ya umuhimu wa kuiunga mkono Ukraine. Biden na Sunak wamekubaliana pia juu ya umuhimu wa kufanya kazi pamoja ili kutatua changamoto zinazosababishwa na China pamoja na kuhakikishia upatikanaji wa rasilimali za nishati endelevu na za bei nafuu. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre amesema.
The way that we see our relationship with the United Kingdom, it is a close relationship that we've had with the people of the UK for some time now.
Jinsi tunavyoona uhusiano wetu na Uingereza ni uhusiano wa karibu ambao tunao na watu wa Uingereza kwa muda sasa, na tunatarajia kama rais alivyosema, kufanya kazi na waziri mkuu mpya.
And we look forward, as the president has said, we look forward to working with the new prime minister.
Nitakomea hapo.
I'll leave it there.
Sunak amekuwa waziri mkuu wa tatu wa Uingereza mwaka huu akirithi mzozo wa kiuchumi baada ya kujiuzulu kwa Liz Truss aliyekaa madarakani kwa siku 49 pekee. Tokyo. Marekani, Japan na Korea Kusini zimeonya leo kuwa zitajibu kwa kiwango kisicho kifani iwapo Korea Kaskazini itafanya jaribio lake la saba la silaha za nyuklia. Marekani na washirika wake wanaamini kuwa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2017 Korea Kaskazini inakaribia kuanza tena majaribio ya bomu la nyuklia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Wendy Sherman ameitaka Korea Kaskazini kujiepusha na uchochezi ambao amesema unaweza kuvuruga utulivu wa eneo hilo. Mwaka huu Korea Kaskazini imekuwa ikifanya majaribio ya silaha za nyuklia kwa kurusha zaidi ya dazeni mbili ya makombora ya masafa mafupi na marefu. Na kama jibu kwa Pyongyang, Marekani, Korea Kusini na Japan zimedhamiria kuimarisha ushirikiano wao. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Tehran. Wanafunzi nchini Iran jana waliandamana katika vyuo vikuu mbalimbali nchini humo na kukaidi ukandamizaji wa umwagaji damu, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka mkesha wa sherehe zilizopangwa kuadhimisha siku 40 tangu kifo cha Mahsa Amin, msichana wa miaka 22 mwenye asili ya Kikurdi aliyefariki akiwa chini ya kizuizi cha polisi wa maadili. Katika video ya mtandaoni iliyothibitishwa na shirika la habari la AFP, wanafunzi hao waliokuwa katika chuo kikuu cha Shahid Chamran katika jimbo la kusini magharibi la Khuzestan waliimba wakisema kuwa mwanafunzi anaweza kufa lakini hawatokubali kudhalilishwa. Wanaharakati wanasema vyombo vya usalama vimeionya familia ya Amin dhidi ya kufanya sherehe na kuwataka watu kutozuru kaburi lake hii leo. Leo hii ni siku 40 tangu kifo cha Mahsa Amin zinazoadhimisha kukamilika kwa kipindi cha kawaida cha maombolezo nchini Iran. New York. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mlipuko wa kipindupindu nchini Haiti unaenea kwa kasi huku idadi ya maambukizi ikiongezeka maradufu na kufikia karibu wagonjwa 2,000 katika muda wa siku chache. Wizara ya afya nchini Haiti imeripoti angalau vifo 41 kati ya Oktoba 19 na 23 mwaka huu, huku idadi ya maambukizi ikiongezeka kutoka 964 hadi 1972. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kuwahudumia watoto UNICEF, karibu nusu ya visa hivyo vinawajumuisha watoto walio chini ya umri wa miaka 14. Mlipuko huo mpya wa kipindupindu ulioanza mapema mwezi huu unatokea miaka mitatu baada ya taifa hilo masikini la Caribbean ambalo pia linakabiliana na ukosefu wa usalama kufanikiwa kukomesha mlipuko ulioanza mwaka 2010 na kuua zaidi ya watu 10,000. Copenhagen. Shirika la mazingira la Ulaya EEA limetahadharisha leo kuwa uzalishaji wa gesi chafu barani Ulaya uliongezeka tena mwaka 2021 baada ya janga la virusi vya korona. Shirika hilo limeeleza kuwa bara hilo linafaa kuongeza juhudi zake ikiwa linatarajia kufikia malengo yake ya kupunguza uzalishaji wa gesi chafu kwa asilimia 55 ifikapo mwaka 2030. Mtaalamu wa shirika hilo Melanie Spora amewaambia wanahabari kwamba lengo la Umoja wa Ulaya halitarajiwi kufikiwa kulingana na makadirio ya sasa, huku Spora akisema wanahitaji kuongeza marudufu juhudi zao dhidi ya uzalishaji wa gesi chafu ili kufikia malengo tofauti. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Hapa msikilizaji, utasikia mengi katika rubaha za kimataifa, kadhalika hapo Afrika. Miongoni mwa utakayoyasikia, uhusiano kati ya Ujerumani na Ufaransa unayumba, wakati huu ukionekana kuwa mbaya kuliko awali. Tumekuandalia mengi katika mzozo wa Urusi na Ukraini, ambapo Ukraini imesema Urusi inajiandaa kwa mapambano makali katika maeneo ya kimkakati. Na hapo Afrika, Rais Tshisekedi ameteuliwa kuwa mpatanishi katika mzozo unaoshuhudiwa nchini Chad. Je, wafuatiliaji wa mambo wanasemaje juu ya hatua hiyo?
Utatue shida ya mtu mwingine, tujitatulie shida yako mbele. Ndiyo kesi ya Afrika hiyo, kwa kweli hazisaidii hata kidogo Afrika kusonga mbele. Nchi zenyewe ni dhaifu sana.
Na msikilizaji, kwa hayo na mengine mengi, salia nasi. Tunasikika moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa Facebook, utafuta tu DW Kiswahili, kisha tuachie maoni yako, tutayasoma hapo baadaye. Tuanze kuidurusu safu hii. Uhusiano kati ya Ujerumani na Ufaransa unayumba wakati huu ukionekana kuwa mbaya kuliko awali. Mvutano huu unajiri pia wakati mbaya, kwani unahujumu uwezo wa Umoja wa Ulaya kuchukua hatua dhidi ya migogoro iliyopo. Ripoti ya mwandishi wa DW Lisa Louis inasomwa studioni na John Juma.
Tangazo la hivi karibuni kwamba mkutano wa mawaziri wa Ujerumani na Ufaransa unaahirishwa hadi mwezi Januari linaonekana kufichua mzozo uliopo kati ya mataifa hayo mawili. Mara nyingi ushirikiano kati ya Ujerumani na Ufaransa hutajwa kuwa injini ya Umoja wa Ulaya, lakini wachambuzi wanasema mvutano wa sasa unahujumu uwezo wa umoja huo kuchukua hatua.
Ikulu ya rais nchini Ufaransa hata hivyo ilisema mkutano huo umeahirishwa kwa sababu ya changamoto za ratiba za mawaziri wengi na vilevile ukosefu wa muda wa kuandaa mkutano huo. Hata hivyo, taarifa hiyo ya msemaji wa ikulu ya rais Ufaransa pamoja na ziara ambayo imepangwa kwa haraka ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz Jumatano hii kuelekea Ufaransa hazikuwashawishi wachambuzi. Stefan Zaindorf ambaye ni naibu mkurugenzi wa taasisi ya wachambuzi wa ushirikiano wa Ujerumani na Ufaransa DFI amesisitiza kuwa mikutano hiyo ni muhimu kwa Umoja wa Ulaya kufanya kazi. Ameliambia shirika la habari la DW kwamba hii ni mara ya kwanza kwa mkutano huo wa mawaziri kufutwa tangu mwaka 1963. Hivi karibuni Ujerumani ilipitisha bila ya kuifahamisha Ufaransa mpango wake wa dharura wa euro bilioni 200 kusaidia raia wake dhidi ya ongezeko la bei ya nishati. Wadadisi wanasema ingekuwa heshima ya kawaida kuifahamisha Ufaransa, kwani kitita kama hicho kinaweza kushawishi soko. Katika kisa kingine, wakati wa mkutano wa hivi karibuni wa jumuiya ya kujihami NATO, Ujerumani ilisaini makubaliano na nchi nyingine 14 za NATO kuhusu mfumo mpya wa ulinzi wa anga uitwao Sky Shield Initiative au ESSI, lakini Ufaransa haikujumuishwa. Hii ni licha kwamba tayari Ufaransa inatengeneza mfumo wa ulinzi wa angani dhidi ya makombora kwa jina Mamba ikishirikiana na Italia. Kwa upande mwingine, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitangaza makubaliano kati ya nchi yake, Ureno na Uhispania ya kujenga bomba jipya la hidrojeni na gesi kati ya miji ya Barcelona na Marseille. Macron pia aliikosoa Ujerumani aliposema si vyema kwa Ujerumani wala kwa Ulaya ikiwa Ujerumani inajitenga. Sophie Pornschlegel, mchambuzi wa ngazi ya juu wa sera katika taasisi iliyoko Brussels, amesisitiza kuwa mpasuko kati ya Ujerumani na Ufaransa ndiyo rais wa Urusi Vladimir Putin anapenda na inahujumu uwezo wa Umoja wa Ulaya kuchukua hatua.
Shukran sana John Juma. Na sasa tukautazame mzozo kati ya Urusi na Ukraini ambapo afisa mmoja mwandamizi wa Ukraini amesema Urusi inajiandaa kwa mojawapo ya mapambano makali katika eneo la kimkakati la Kherson lililoko kusini mwa Ukraine. Haya yanafanyika wakati ambapo Urusi inajiandaa kutetea mji mkubwa ulio chini ya udhibiti wake nchini Ukraine. Mengi zaidi anasimulia Jacob Safari katika ripoti ifuatayo.
Majeshi ya Urusi katika wiki za hivi karibuni wamesukumwa nyuma na mashambulizi ya Ukraine na wako katika hatari ya kunaswa katika ukingo wa magharibi wa mto Dnipro, eneo ambalo ndilo makao makuu ya jimbo la Kherson ambalo limekuwa likidhibitiwa na Urusi tangu siku za mwanzo za uvamizi wa Ukraine miezi 8 iliyopita. Maafisa wa mamlaka iliyowekwa na Urusi nchini humo wamekuwa wakiwataka wakazi wa eneo hilo kukimbilia ukingo wa mashariki wa mto Dnipro, ila mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Oleksiy Arestovich, amesema hakuna dalili za majeshi ya Urusi yenyewe kujiandaa kuuacha mji huo. Rais Zelensky amerudia kutoa ahadi yake ya kulirudisha katika udhibiti wa Ukraine eneo la Kherson, na iwapo hilo litafanyika, basi itakuwa ni pigo kubwa mno kwa Rais Vladimir Putin wa Urusi.
Дякую всім, хто допомагає нам боротися за свободу. Дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради нашої перемоги.
Nawashukuru wote wanaotusaidia kupigania uhuru. Namshukuru kila mmoja anayepigania ushindi wetu.
Дякую всім нашим воїнам, які зараз утримують позиції, знищують окупантів і дають Україні найголовніше відчуття
Nawashukuru wanajeshi wetu wote ambao kwa sasa wanapambana na waliokalia ardhi yetu kimabavu na kuipa Ukraine kilicho muhimu kwake, ambacho ni amani katika mustakabali wetu.
впевненості в нашому майбутньому. Слава Україні!
Wakati huo huo, Urusi imeishitaki Ukraine kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ikisema inajiandaa kutumia bomu la nyuklia. Ila Ukraine inasema inahofia kwamba madai hayo ni ishara kwamba Urusi hasa ndiyo inayojiandaa kutumia mabomu hayo katika operesheni yake. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Urusi itakuwa inafanya kosa kubwa iwapo itatumia bomu la nyuklia katika mashambulizi yake inayoyafanya. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewaongoza viongozi wa dini tofauti duniani katika wito wa kuwataka wanasiasa kuzuia kitisho cha matumizi ya silaha za nyuklia katika vita vya Ukraine. Wakati hayo yakiarifiwa, halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imezitaka nchi na makampuni katika umoja huo kuchangisha fedha na vifaa ili kuisaidia sekta ya nishati nchini Ukraine ambayo zaidi ya theluthi moja imeharibiwa na maroketi yaliyorushwa na Urusi.
Naam, huyo ni Jacob Safari. Na sasa tukatuame hapo barani Afrika ambapo mazungumzo ya kwanza rasmi ya kutafuta amani katika mgogoro wa miaka 2 kati ya jeshi la serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF yameanza jana.